Unaweza kufikiria kwamba kujinyosha mwili ni kitu ambacho kinafanywa na wanariadha au wacheza sarakasi pekee, lakini sisi sote tunahitaji kujinyosha mwili ili kulinda uwezo wa miili yetu kufanya jambo fulani na pia kuwa huru. Watu wengi hawafahamu kwamba tendo la kujinyosha mwili linatakiwa kufanywa kila wakati. Inatakiwa kufanywa kila siku, anasema Dr. David Nolan, mtaalamu wa masuala ya viungo huko Massachusetts kwenye hospitali ya General Hospital yenye uhusiano na chuo kikuu cha Harvard. Kunyosha mwili kunasaidia misuli kuwa mepesi, imara na yenye afya bora, na vile vile tunahitaji kuwa na wepesi katika sehemu za viungo vya mwili ili kuendelea kuwa na uwezo wa kudhibiti miili yetu. Bila ya kufanya hivyo, misuli inajikunja na inakuwa migumu, na wakati unapohitaji kufanya kazi fulani ya kutumia misuli inakuwa dhaifu na haiwezi kujinyosha vile inavyotakiwa. Hilo linakuweka wewe kwenye hatari ya kupata maumivu katika sehemu za maungio ya mwili inakakamaa na kuharibu misuli. Kwa mfano, kukaa kwenye kiti siku nzima. Hii inasababisha misuli ya nyuma ya mapaja kukakamaa. Hiyo inaweza kufanya iwe vigumu kuunyosha mguu wako au kunyosha goti lako hadi mwisho. Hali hii inapotokea inaweza kukufanya ushindwe kutembea. Vilevile, misuli inapokakamaa ghafla kutokana na shughuli ngumu au nzito yenye kutanua misuli kama vile kucheza tenis, huenda misuli yako ikaharibiwa kutokana na kutanuliwa ghafla. Misuli iliyojeruhiwa haiwezi kuwa na nguvu sana katika kuhimili sehemu za maungio, jambo ambalo inapelekea uharibifu wa maungio katika mwili.